Salimiwa anytime.
Usiseme vitu zako.
So kuna this tweet by this famous MP, Honorable Caleb Amisi.
Huyo,
Ametweet akisema, "For the first time in history, Kenyans both locally and in diaspora are ready and willing to contribute a huge amount of money to fund a candidate to remove William Samoei Ruto from power."
Hey bro, hiyo ni big news eh. But Nimeona kitu kama hiyo eh.
Citizens funding.
Na wengi wao already wanafeel wako na candidate wanaweza mwagia do, si ndio? Yeah, so it's a new thing and na ni kitu lazima ilete shiva kwa the political class ile tuko nayo sahi, because unaona wamezoea that juu wako na do they can manipulate how we roll, si ndio? Sahii wana feel like sasa watafanya hao ndio watatoa hiyo do from their pockets na wasustain the candidate ama campaign za whoever they want to be in power, si ni kitu kama hiyo?
Hiyo ni kweli.
So lazima hivyo for the first, mi ni kitu naweza penda kuona how it unfolds. Itakuwa ni a lesson to people who think because wanaweza iba do.
Just one minute, tunaona ni betri yangu.
Okay.
Tunaweza endelea, tunaweza endelea.
Sawa, sawa. So like itatoa ile notion ya ati sasa political class kazi anaingia pale anaiba do and then anakama na campaign nayo, kazi yake tu ni kutupea tu za kukula, then tena anarudi anaiba. So for this time if a candidate watu watamchangia hata kama ni 10 bob, mbao, so mamita, and then mazee, yani kwenye a very very civic, yani ni like mwananchi led campaign, itakuwa wagwan, itakuwa big msee.
Kweli. Campaign, eh.
Yeah.
Juu sasa watu wamechoka. It's high time wamesema punda imechoka.
Punde imechoka and mi Kenya naona hata itafika point sasa unaona hata hizi do watu watadishi tu, lakini sidhani ati sa tukidishi tunakupea.
Kweli.
Yeah, sijani itakuwa tricky sana, they must fear. Yeah.
So according to you, unaona ni nani anaweza kuwa juu kuna preferred candidates obvious.
Yeah. Obvious from the from hiyo kitu umesoma, the obvious candidate hapa ni mwenye naweza najua inaweza kuwa ni yeye alikuwa anasemewa ni Omtatah, because ile point nakumbuka Cherargei alisema Omtatah anadai 7 point something billion ndio amanage campaign presidential, si ndio? I think ni yeye tu ndio but kuna candidates kadhaa, yeah, na
But sasa But kuna wale candidates yenyewe unajua kuna upepo wa mtandao na kuna ile serious delegates hapa. Mi si dismiss Omtatah, but sioni.
Okay, sawa, ni unajua sasa ni saizi kwa saizi kujudge ni ngumu.
Ni ngumu.
Cause unaona hata mimi personally it's not that ati sasa nampigia upato, cause candidates najua kuna Morara, kuna na Matiang'i ndio anasikia ako area, sijui kuna Natembeas, kuna okay kina Kalonzos, bado Ruto pia ako kwa hesabu. Una get? Yeah.
Hata Raila
Pia tuwezi mtoa nje, tuwezi mtoa kwa meda.
Tuwezi mtoa.
So fact ni the person that will go to the ground ndio mwenye atamata. Una get?
Kweli.
History ya mtandao ni upepo tu ya saa hii. Hawezi campaign through interviews, huwezi campaign through Twitter. Lazima ufike pale kwa ground watu wakujue, Wasamburu wakujue.
Kweli.
Cause unaona the still bado as much as wanasema the youth ndio majority, but ikikam ni story na IEBC ama registration bado si ndio kiasi, cause unasikia ma ID bado hazipeanwi.
Kweli. Kweli.
So watu bado watavote ni wale tu wazae. Yeah, so ni ngori bado, mtu atafika ground ndio unajua itachezeka, yeah.
Juu pia sasa unajua hizi vitu zimepanda kama ID.
Bana, sasa una get vitu kama hizo tena inakaa tricky.
Huwezi enda kurenew ID na thao.
Na thao,
Inakuwa ni noma kwa kijana.
inakuwa ni biashara moja si legit. Unaona?
Kwa maboys.
Yeah, so it's still a serious thing. So mi najua tu fika ground, mambo ya TV maana haiwezi.
Sahi haiwezi.
Yeah.
So sasa hivi venye upepo iko.
Yeah.
Kuna William Ruto of course.
Yeah, huyo lazima afightie hiyo chance yake ya pili.
Unaona?
Ehe.
Na unaona as things stand. Akuwa amefanya kazi, track record yake ni mbaya iza na nakamuongo venye wase wanasema.
Yeah, allegedly. Sasa tufanye hivi, unajua sasa hii hesabu that's why unaona anashikana shikana na mabig wig kila pahali, unaona? Yeah, ni juu ya hesabu anapiga, anaona like niende Nyanza, niende wapi?
Juu hata leo I think leo ama ilikuwa jana.
Leo ndio amepatana na nani?
Na Unye.
Na Unye. Sasa unaona ni hesabu tu.
Ni hesabu tu.
Ni hesabu, alafu maybe akona pake pia, usi downplay hiyo. Akona watu wana, tuseme akona ma MPs wana dedi naye.
Kweli.
Bado kuna